Yangu kuna msuko nimeuona huo balaa.
Wapi Kinondoni anasuka nani?
Shoga yangu nimemwona kamsuka mtu yani hatari.
Nifundishe shoga yangu, maana watu hata hamna siku hizi.
Shoga yangu tena msuko unajua nimeuona wapi? Kinondoni.
Mwambie aje kunifundisha shoga yangu.
Wewe naye. Hapo hapo tu basi mikune hapa. Hapa.
Kupendeza shoga yangu.
Na nilivyokuwa mzuri
Wewe acha mzuri hatari.
nitapendeza ni balaa. Yaani hapa bleach hatari, itakuwa imefika mahala pake. Naomba
Bro, vipi bro? Kwema?
shoga yangu. Shoga yangu sitaki kama tangawizi.
Kina dada za saizi?
Salama.
Ah, naona kidogo mnapendeza pendeza, au sio?
Unajua tena kazi.
Shakaribia bwana. Unapotakiwa ndipo. Mnajali sana wateja. Sababu mteja inabidi mjali. Tumekuja hapa kidogo kufanya usafi wa nywele. Unajua nataka tutoke weekend.
Karibuni nimefika.
Sawa sawa.
Na nywele nzuri.
Tena nzuri nyeusi hadi la.
Mwanamke anatakiwa kuhudumiwa bwana. Mwanamke anapotaka kitu unamhudumia.
Kama hivyo. Ndio kwanza mteja wangu wa kwanza kuja na mkeo saluni.
Ishi kupendana bwana.
Na mnapendana kweli, mnaonekana.
Sababu usipomhudumia sana sana.
Mke wake mzuri. Ana madipo hata mimi sina.
Sila.
Ah, sawa bwana. Unajua mwanamke usipomhudumia watu wanaweza kukuibia.
Kabisa.
Nakuibia tena wanaume wa daa.
Sasa bwana, sawa sawa. Mimi nimemleta mke wangu hapa, msikilizeni kwanza shida zake kidogo.
Karibu shoga.
Mimi nimekuja kusoma kuna msuko fulani hivi ule ndogo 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 ndogo, afu kuna kupoa sio unaitwa selfie.
Ule wa kwenye Facebook shoga yangu.
20,000, huo 20,000.
Bei rahisi baby.
Na utapendeza.
Eti
Na utapendeza maana una nywele mpaka huko, ni utapendeza.
rahisi baby eh.
Utapendeza maana una nywele hadi mbele.
Oh, atapendeza sana ule wa 50,000. Unaona?
Yani wewe tu shoga yangu tena, yani utamsahau mkeo.
Bibi, msuko 50,000 mzuri sana bibi.
Na utapendeza.
Sana, tatizo pesa. Sasa sikia basi, hakuna bei rahisi hapo chini chini kidogo.
Kwa bei rahisi labda ndio huo 20,000 alosema mwenyewe, na pia hata huo atapendeza.
Twende mbele pale saluni nyingine.
Bibi bwana, mimi hapa nataka nisuke.
Hela unatoa wewe mimi?
Wewe.
Kumsuka bora sio sawa. Tatizo lenu bei zenu ziko chini.
Sasa ndio kitu cha bora. Hata basi haya.
Ah, mimi nishazoea kusuka wanawake zangu laki 20,000, 80,000.
Haya, nendeni, nendeni, nendeni tu mkajitoe pesa zenu.
Sasa kwa sababu yenyewe nyie wote mna vipara, alafu nataka kumsuka mke wangu.
Sawa, si maamuzi yetu, nendeni.
Maamuzi yetu wapi?
Nendeni kwa kupitia pesa zenu mtarudi.
Nafanya biashara.
Sasa hapa kaka, niambie kabisa una nani vipi?
Oa. Yaani mnyo wangu ule ule, si unajua ule?
Wa ngazi tatu au sio?
Ninyoe nitoe za pembeni kidogo hapa, kati tunapunguza, si unaelewa?
Ah, ngazi tatu yani. Baridi hamna noma mwanangu.
Poa poa.
Ah. Shoka ile mwanangu, sema sijakuona kitambo, litoka nini?
Ah, mimi nipo mwanangu, sema nichonge kama ulivyonichonga kipindi cha mwisho kile, si unakumbuka?
Ya, kuna siku ndugu yangu ulinichekesha.
Nikuchekesha vipi tena mzee baba?
Umepelekea kichwa chako sijui ndani sijui ndugu yangu amekuchunga kama upo barabarani.
Dogo mmoja hivi unajifundisha fundisha kunyoa, si unajua?
Amini kaka.
Ninyoe mwanangu.
Ah, kama kawaida lakini mwanangu kweli nimeamini ya maisha hatari sana.
Unajua kusuka wanasuka mama mbinjuo.
Wewe. Yaani wanasonga kama nataka mimi.
Wanasuka Kimasai nywele kabisa zinapandisha moli. Yero, yero subari. Wanajua wasusi wengi huko. Hebu baby twende pale mama.
Ale.
Siku hizi mwanangu kwanza napiga mishe fulani hivi, na mishe fulani hivi nazifuatilia pale bandari pale.
Sababu unajua mambo mengine lazima utumie akili. Wewe si mtu kuingia gharama za kipumbavu pumbavu hivi ovyo.
Ah, nikitiki. Mwanangu mbona utafurahi?
Zionekane.
Yo vipi?
Oa kama kawaida.
Fresh kwema?
Fresh Peter.
Ah.
Dili kitiki. Ah, na mia Masaki. Nalo kwa kinyozi wangu pale.
Uswahilini kwetu. Kakae pale mama, kaa.
Naona kuja na shemeji.
Ah, ndugu yangu nimekuja na shemeji yako bwana.
Bwana
Maana huko pita njiani shemeji yako mizozo mizozo.
Nini tena?
Blaza samani kidogo, kunyoa shilingi ngapi?
Kunyoa mkujero tu.
Mkujero. Ah.
Kuchonga 500.
500.
Ila kwa mtoto mdogo kaka ni 1000.
Ah, 1000. Asa blaza bwana, nilikuwa naomba umtie kipara shemeji.
Mtie kipara.
Sasa unataka kufanyaje kama sio kipara?
Nataka kusuka, basi nimwambia nataka kusuka mimi.
Blaza kunyoa shilingi ngapi?
1500 tu kaka.
Shika.
Ya nini sasa mimi?
Shika basi, mbona na wewe?
Ya nini sasa?
Ongezea ukasuke.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 2 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya.